Leo tarehe 9 Agosti tunatoa taarifa hii kwa sababu ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka uhuru wa kutoa maoni na haki ya ushiriki kwa wananchi katika mambo yenye maslahi na maisha yao, ikiwemo mchakato wa kutunga sheria kwa kupitia kujadili, kutoa maoni kwa njia mbalimbali, ikiwemo kupitia vyombo vya habari, kuwasilisha maoni yao kwa wawakilishi wao na kushiriki mbele ya kamati ya kudumu ya sheria ya bunge husika. Kwa hiyo tumefanya uchambuzi wa sheria ya mswada wa mabadiliko ya sheria namba 2 ya mwaka 2024 iliyowasilishwa bungeni tarehe 15 Februari mwaka 2024, ambapo hii inalenga kurekebisha sheria ya uhamiaji sura namba 54 pamoja na sheria ya ardhi. Inaitwa Miscellaneous Amendment namba 2 ya mwaka 2024, na imeweka mapendekezo ya kubadili sheria ya uhamiaji sura namba 54 na sura namba 13 mtawalia. Kwa hiyo lengo letu sasa ni kuisaidia jamii kutambua na kujua kuhusu mswada huu, maana umekuwa na majadiliano mengi. Wananchi walioko nje ya nchi wanaogopa, wana wasiwasi kwamba mswada hujawasaidia, lakini wananchi wa ndani nao wanahisi kwamba rasilimali zao zitachukuliwa na watu wa nje ambao wanakaa nje tayari, wakitoa kwamba wale wana fursa nyingi zaidi, na wana kusema kwamba ni Watanzania wanatakiwa waje kupata uraia pacha au masuala ya hadhi maalum. Kwa hiyo kwa ufupi, huu mswada unapendekeza kurekebisha vifungu 17 vya sheria ya uhamiaji, ambayo baadhi ya vifungu hivyo vinalenga kuanzisha hadhi maalum ya uraia. So, kwa hiyo baada ya kupitia mswada huo, LHRC imebaini kuwa lengo la mswada huo ni kuleta suluhisho na muafaka wa malalamiko ya muda mrefu kwa jamii ya diaspora. Nimetafuta neno la diaspora sijajua Kiswahili chake. Kwa hiyo mtanisaidia wanahabari. Kwa hiyo imeweka juu ya haki ya uraia, haki ya kumiliki mali hasa ardhi, haki ya utambulisho wa asili kwa jamii za watu wenye asili ya Tanzania ila wana uraia nyingine ambayo ndio inaitwa diaspora. Kwa mujibu wa ibara ya 13(2) ya Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu, kila mtu ana haki ya kuondoka katika nchi yoyote au nchi yake mwenyewe na kurejea katika nchi hiyo. Hivyo mswada unapendekeza kuweka hadhi maalum ambayo itampa mtu huyo haki ya kuingia na kutoka Tanzania bila vikwazo na kumiliki au kuuza ardhi inayopatikana kwa urithi au kwa mauzo. Na hadhi hiyo itatolewa kwa mtu ambaye hapo awali alikuwa raia wa kuzaliwa kabla ya kuukana uraia huo. Kama mnavyofahamu, Tanzania hatuna uraia pacha. Ukitaka kwenda uraia mwingine unakaa na uraia wako unakwenda kwingine. Kwa hiyo inampa yule ambaye amekaa na uraia kuwa na hadhi maalum, inaitwa interspecial status. Kwa hiyo baada ya kufanya uchambuzi, tumebaini changamoto mbalimbali za kisheria ambazo zina athari kwa haki za binadamu, lakini pia zina athari kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maamuzi mbalimbali ya mahakama kama ifuatavyo. Kwanza, kusitishwa kwa hadhi maalum kwa kosa la kutoa kauli isiyo na utii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mswada huu unaweka mamlaka makubwa kwa Kamishna Mkuu wa Uhamiaji kusitisha hadhi maalum ambayo moja kwa moja ina athari ya kufutwa kwa haki ya kumiliki ardhi chini ya sheria ya nchi. Kuna changamoto kubwa ya kisheria kwa kuweka sababu zitakazopelekea kusitisha kwa hadhi maalum, ambapo mojawapo ni kufanya kitendo au kutoa kauli isiyo na utii au ina athari kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hiyo kauli isiyo na utii inaweza ikawa ikatafsiriwa kutokana na mtazamo wa mtu. Kwa hiyo tuna wasiwasi kwamba itavunja haki ya binadamu. Na tukumbuke kwamba kabla ya mapendekezo haya, umiliki wa ardhi wa Tanzania ulikuwa ni kwa raia wa Tanzania peke yake. Kwa hiyo ilikuwa ukishaukana uraia wa Tanzania ukienda kukaa nje ya nchi unapoteza na haki zako za kumiliki ardhi. Ukitaka kuja kumiliki ardhi maana yake lazima ufanye chini ya mwekezaji, unakuwa kama mwekezaji mwingine, kama mtu ambaye amezaliwa nchi nyingine. Kwa hiyo tunaona sasa hichi kifungu kama kitawabana hawa watu uhuru wao wa kujieleza, na itatafsiriwa na inasema kama itakavyotafsiriwa na kamishna. Kwa mamlaka makubwa amepewa kamishna kutafsiri kwamba hii ni utii au sio utii. Ya, kwa hiyo kwenye haki za binadamu kuna kitu kinaitwa clawback clause. Clawback clause maana yake ni haki ambayo unapewa kwa mkono mmoja na unanyang'anywa kwa mkono wa pili. Ndio kifungu hiki hapa. Lakini ya pili, changamoto ya pili ni kusitishwa kwa hadhi maalum kwa kosa la utovu wa maadili. Kwa upande mwingine, hiyo hadhi maalum inaweza ikabatilishwa ikiwa kamishna anaona si vyema kwa manufaa ya umma mtu huyo kuendelea kushikilia hadhi hiyo. LHRC inaona kwamba maamuzi hayo yanaweza kutafsiriwa kwa namna mbalimbali ambayo inamweka diaspora katika hatari, kwani tendo lolote kinyume na maadili linaweza kutafsiriwa na kutumika kwa njia ya upendeleo. Sheria haijaweka utaratibu wa kufuata na haki ya kusikilizwa kabla ya hadhi maalum kubatilishwa. Swala la tatu ni kipimo cha maadili mema kama moja sifa ya kupewa hadhi maalum. Kwa hiyo sheria inasema kwamba ili kabla hujapewa hadhi maalum tutaangalia hadhi, maadili yako. Muombaji anatakiwa aonyeshe kwamba ana maadili mema. Sasa changamoto ya kifungu hiki ni kwamba tafsiri ya utekelezaji wake inaweza ikawa haitaleta haki. Kwa sababu nini maadili mema yana kipimo gani? Na kama mtu ameweka kwamba hajawahi kufanya hivi, hajawahi kufanya hivi, hajawahi kufanya hivi, inawezekana na kuna uthibitisho. Lakini nimesema tu moja wapo ya sifa ni kuwa una maadili mema. Kwa hiyo tunaona hiki kipengele kina ukinzana na misingi ya haki na usawa kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia, lakini ni kinyume na ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaondoa ubaguzi kwa mtu yoyote. Swala la nne ni kutumika kwa vigezo tofauti vya kutoa hadhi maalum. Kifungu cha 22 cha mswada, inaitwa ibara ya 22 ya mswada inapendekeza kuongeza kifungu kipya cha 36B ambacho kinampa kamishna mkuu wa uhamiaji mamlaka ya kutoa hadhi maalum kwa mtu yoyote kwa kuzingatia mazingira maalum pale atakapoona inafaa. Na inasema kwamba kama mtu huyo ana kipaji au ujuzi. Maanake wenye vipaji na ujuzi fulani ndio watapewa hadhi maalum. Sasa hiyo ni changamoto. Kipaji, kila mtu ana kipaji chake fulani. Kwa hiyo sijui ni kipaji gani hicho ambacho kitakuwa kinaangaliwa. Kwa hiyo tunaona changamoto ya kifungu hiki, kuna watu watakaopewa hadhi hiyo chini ya kifungu na wengine hawatapewa kwa sababu hawana kipaji. Kwa hiyo kipengele hiki kinafaa kurekebishwa ili kuepuka tafsiri na matumizi ya kibaguzi ya kipengele hiki chini ya ibara ya 26 na 30 ya Jamhuri ya Muungano, ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la nne na la mwisho la tano ni kuendelea kutumika kifungu kilichobatilishwa na Mahakama Kuu ya Tanzania. Kifungu cha 23 kinapendekeza kurekebisha kifungu 37 cha sheria kinachoweka utaratibu wa kukata rufaa kwa waziri mwenye dhamana. Marekebisho ya kifungu hicho yanaendelea kuweka ukomo wa kukata rufaa kwa mtu asiyeridhishwa na maamuzi yaliyofanywa na waziri juu ya ombi lake. Kimsingi kifungu hiki kilishabatilishwa na Mahakama Kuu ya Tanzania katika kesi ya Priska Chogelo dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kesi namba 17 mwaka 2023. Kifungu hicho kilisemwa kwamba kinavunja ibara ya 107(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msingi wa kwamba chombo pekee chenye maamuzi ya mwisho ya utoaji haki ni mahakama. Kwa hiyo kesi, mahakama ilishaamua kesi, kwa hiyo ilitakiwa sheria isije ikatungwa tena kinyume na amri ya mahakama. Mswada huu pia umeshindwa kutambua na kulinda haki ya kuzaliwa, birthright, ambayo lazima ilindwe na kutambuliwa, kwani hii haki ni asili ya mtu, hawezi kupoteza haki yake ya kuzaliwa kwa namna yoyote ile. Lakini pia mswada huu haujaonyesha kama serikali ina nia ya dhati kutoa uraia pacha. Kwa hiyo tunaona kuna hiyo changamoto. Na mbali na jitihada mbalimbali zilizofanywa na nchi ikiwemo kuundwa kwa kikosi kazi cha rais kupitia mfumo wa demokrasia wa vyama vingi, tume ya kupitia mfumo wa haki jinai ambazo zote zimehimiza swala la utawala wa sheria, bado kumekuwa na changamoto na mwendelezo wa makusudi wa kuvunja dhana ya utawala wa sheria, yani rule of law, ikiwemo kuendelea kutumika kwa sheria zilizobatilishwa na mahakama na kuendelea kutunga sheria zinazokinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nifafanue hapa kwamba vyombo vya utungaji haki, vyombo vya utungaji wa sheria huwa ni bunge ndio linatunga sheria, lakini pia mahakama kupitia kesi, hasa mahakama kuu ya mahakama ya rufani huwa na yenyewe zile kesi zake zinaitwa precedent, inachukuliwa kama sheria, kama chanzo cha sheria. Kwa kama kuna sheria tayari nyingine inatungwa sheria nyingine na bunge ambayo inavunja maamuzi ya mahakama, kunakuwa utawala wa sheria haujakaa vizuri. Sasa mapendekezo yetu ni nini? Kwanza, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Irekebishe mamlaka ya kamishna mkuu wa uhamiaji ili kuzuia uwezekano wa kusitisha hadhi maalum pale itakapokuwa imetolewa. Mbili, kuondoa mamlaka ya kamishna mkuu wa uhamiaji kufanya maamuzi kwa utashi, discretionary powers, mahakama iwe chombo cha mwisho cha utoaji haki. Lakini tatu, kupunguza mamlaka makubwa aliyopewa kamishna wa uhamiaji katika kutoa na kubatilisha hadhi maalum. Kuna saa inabidi atajisikia tu kwamba wewe huna kipaji anakuzuia. Kwa hiyo iondolewe, vifungu hivyo viondolewe. Lakini nne, kuweka utaratibu wa kisheria na haki ya kusikilizwa pale ambapo kuna nia ya kubatilisha hadhi maalum na jukumu hili liwe chini ya mahakama. Kwa hiyo kama wanataka kubatilisha hii hadhi maalum, basi mahakama ipewe jukumu lake na vigezo viwepo kwa nini tunataka kubatilisha hiyo hadhi maalum. Lakini kuweka vigezo sawa vya utoaji wa hadhi maalum ili kutoleta dhana ya ubaguzi kwa makundi ya watu fulani. Na katika kifungu kufuta kifungu chote cha 37 kama ilivyoamuriwa na Mahakama Kuu katika kesi ya Priska Chogero dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali namba 17 ya mwaka 2023. Kufuta matumizi ya neno maadili mema, utii, utovu wa nidhamu, sijui hajatii vitoke katika hiyo sheria kwa sababu inaweza kutumika vibaya kwa mtu, kumlenga mtu fulani. Tanzanite card isiwe na ukomo, uasili wa Tanzania wa diaspora usipokwe, lakini sharti la kumiliki kampuni kwa kuwa na minority Tanzanian citizen stakeholders liondolewe. Imetunga maneno ya Kiingereza kama ilivyo kwenye mswada, kwani linapunguza maana ya hadhi maalum kwa wenye asili ya Tanzania. Na mwisho, diaspora awe na haki sawa ya kumiliki ardhi sawa na raia mwingine yeyote wa Tanzania, kwa kuwa diaspora asili yake ni sawa na wenyeji.